Umeona? Mfano, mwanamke akiishi na mwanaume mwenye wivu sana ni hatari kwake sana, sio hatari kidogo. Kwa sababu jambo la kwanza atakuwa anamwaibisha. Ukiwa na mtu mwenye wivu atakuwa anakuaibisha. Tuma dukani, hapo akija pale anza kufoka, mimi wanawake unalipenda sana ili duka, najua mambo yako. Mume wangu mimi sijafundishwa hivyo, kwani umenikutaje? Sasa wale mtaa mzima haaminiwi, pengine ana mambo ya ajabu. Hata wewe ukiwa ustadhi kama hivi, waenda darasa tu, mke wako wivu ule usiokuwa na nidhamu inaonekana hujatulia. Kwa hiyo wivu ukichupa mipaka, hata ndoa huwa zinakufa kwa sababu ya wivu. La pili ni hatari kwa maisha yako wivu, kwa sababu mwenye wivu pia anaweza akakuua. Nakumbuka kisa kimoja alipigia Sheikh Abubakar, nimeshakisahau. Mtu mmoja alifundishwa na shekhe kuwa na subira, kwamba subira yavuta kheri. Alipotoka kwenye darasa la shekhe akarudi nyumbani kwake, lakini kwa sababu darasa kule ni mbali, aliaga aenda kulala kwa shekhe. Sasa darasa limeisha mapema, akaona nirudi. Ile anarudi nyumbani usiku, kuingia chumbani kwake, kamkuta mke wake kalala na mwanaume ndani. Shekhe kanifundisha subira, lakini hata kwa hili yeye mwenyewe angeshinda. Solution ni nini? Kaenda kutafuta shoka, asema naenda kumpasua kichwa chake na yule mwanaume. Kahamaki sana. Ile anaingia jikoni kuchukua shoka, anamkuta mkewe kalala chini, kashuka. Vipi bwana? Ambia ndio nilikuwa nakuja kukuua. Naona umelala mwanaume. Ambia fikiri basi mara mbili. Hakuna ucha Mungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, I think before doing. Idha aradta an tafala amran fatadabbar aqibatahu. Kifanya kitu kwanza chunguza mwisho utakuwaje, baada ya maisha haya kuna mengine. Mtume anasema fa in kana khairan famdhi, ukiona lina kheri haya yalla tawakkal, wa in kana sharran fantahi, ukiona lina ubaya hebu liache. Sahaba mmoja Mtume amesema inna fika khaslatani, wewe una mambo mawili, yuhibbuhum Allah, Mwenyezi Mungu anapenda. Yaani kana kwamba Mtume anasema kila Muislamu aingie hapa, alhilmu wal anab, upole Sheikh na lakini hizi sifa muhimu. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikutokea jambo ulichukui jumla jumla, unaliweka mkononi. Hata ukitoa maamuzi ni maamuzi yenye busara. Kwa kukosa subira tu na papara tunaharibikiwa mengi. Watu wengi wamefungwa kwa kukosa subira. Alafu nyuma ya pazia kuna sintofahamu, jambo linakuja bila aksi. Kama mwanamke anambia wewe mume bwana, wewe mbaya, una hata dakika za kufikiri, una akili za kuku na kati wewe mwanaume bwana, arujula wewe. Akaambia leo ungekuwa yatima, yule alolala ni baba yako mzazi na mama yako. Ulipotoka tu nimepata ugeni, sina pa kuwaweka, nasema pale wakalele chumbani kwetu, mimi nitalala store. Sio hawa wala he. Fikiri mapema. Kwa hiyo mtu mwenye wivu ni hatari. Wanasema hivi, lazima tujuane katika mahusiano. Tujuane katika mahusiano. Na tukioana apatikane mume rafiki na mke rafiki. Sio mume tu, sio mke tu, mume rafiki, mke rafiki. Kuna baadhi ya vitu vinasababisha kupatikana mume rafiki. Miongoni, ili awe mume rafiki, mke rafiki, lazima mwekeane distance ya kuaminiana. Kuaminiana ni sehemu ya mahaba, ni sehemu ya mapenzi. Mkeo usimtoe nguo kama mnyama, zile hijabu zake mpe distance ya kumwamini, mheshimu. Yeye hajawa kama mnyama. Unajua mtu ukimfuatilia sana anakuchukia. Kama mwanaume utamweza wapi? Kila akivua kiatu umevaa, itakuwaje mambo kama haya? Yaani mtu, kuna baadhi ya wanawake wengine ni shorafaa, sio wajinga. Anaenda kazini, akirudi ambia stop, usiingie ndani, usivue nguo. Twende kwanza nikakuchunguze. Yeah. Mtu mtoka huko kwenye kongamano la kina mama, umchunguze nini? Mtu huchunguzwa, hupekuliwa, basi huyu mtu hawezi kuishi vizuri. Na hili ndio linaloleta nongo katika ndoa, uaminifu. Hili lina shida kweli.
Mmoja anaenda kazini kwake, mke wake kamwekea bodaboda spesheli kumfuatilia. Kila akiingia hivi na gari bodaboda, akisimama sehemu bodaboda inasimama inapiga simu, mama sielewi, huku mtu ana pressure. Wivu. Anasema haya maisha ya kutokuaminiana ni maisha si ya Kiislamu. Ulaya walitengeneza kifaa, jina lake nimelisahau. Hichi kifaa hichi ni kifaa ambacho kikiwekwa kule kwa mama kinaonesha siku ya mwisho kumiti ni lini. Basi kile kifaa kinasoma hivi, siku ya mwisho mtu kuwa na faragha na ahli yake ilikuwa lini. Basi unamkuta mtu anarudi safari au anarudi kazini, haya mume wangu sasa hizi kwema, haya za huko, haya kuwekea maji ya kuoga bia, kabla ya hapo shika hichi kifaa kwanza kapime kwa dawa. Maisha ya kihawayanati haya. Lakini wivu uwepo, usipitilize. Tumalize. Miongoni mwa mambo hayo, Saida Sara akatengeneza wivu, akawa anataka tena mama Hajira aachwe. Ukakasi mkubwa sana. Na wale watu wenye matala wanisikilize. Unajua shekhe, kuna aya tunaitumia lakini kama saa nyingine tunaiweka sio sehemu yake. Aya inasema fankihu ma taba lakum minan nisa. Aya haianzi pale kabisa.
Binti anaelewa katika
Aya inasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.
binti anaishi bure.
Na nafikiri ilishuka siku za Badri. Ikiwa mtaogopea mtashindwa kuwafanyia uadilifu mayatima. Watu wameenda Badri huko, wameuawa, wameingia Uhud, wameuawa kwa wingi wa Waislamu. Sasa kama wameuawa, ni wajibu kuwanusuru wale watoto walioachwa. Chukua mayatima wawili, chukua mayatima. Sasa bwana, kama utashindwa kuwa mwadilifu, utawapenda watoto wako kuliko wale mayatima, au mke wako atashindwa kuwa handle si wanawe, basi oa na mama yake. Sawa? Muoe na mama yake. Sasa ukimuoa mama yake ukichanganya na ule wa kwako, fankihu ma taba lakum minan nisa, wanakuwa ngapi? Mathna. Umeona? Hey. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wajane. Wajane wamependelewa sana. Mtume kwa hadhi yake angeweza kuoa wanawake wote watu, angekuwa na uwezo. Anamuoa Saida Sauda, pengo tu. Lakini Mtume alikuwa na target. Saa nyingine anafikiria kule Singida kule nitafikishaje dini, kuna kikwazo, wacha niwaolee, nikiwa mkwe wao, wakikataa Uislamu wangu watanipokea kimkwe. Alikuwa anafanya kwa ajili ya dini, sio namna hii tu. Leo chuma cha kwanza cha pili, vurugu tu, kuoa fashion, uwezo wenyewe hauna. Majanga makubwa. Mwisho wanawake wanakaa kama vizuka na hata kubwa. Kuoa shekhe, tunaoa kwa ajili ya dini, sio matamanio tu. Hapana. Na likiharibika jambo hili kwa walimu ndo mtihani kabisa kabisa. Zawaji. Sasa mzee wetu akawa akipanga zamu zake zinafeli, akiwa akienda kwa Saida Hajira, vile Sara atakavyokuwa mkali, mpaka Hajira mumewe akija anachukua ufagio anafuta zile nyayo, kwamba akiona dada hapa habari yake kubwa. Sasa ikafikia stage alipokwisha zaa, Mama Sara akaumia sana nafsi yake. Unajua wanawake kuna yale maneno wanaoyasema yanaumiza, hasa ukiwa umekaa naye muda mrefu unaona huruma. Najua utampenda sana mkeo, sasa ushachoka kuishi na mimi mwanaume mwenzio, mimi sozaa. Akajisikia vibaya mpaka akamwomba Allah, Mwenyezi Mungu nakuomba, nakuomba mpe na huyu. Mwisho hali imekuwa ukakasi, huyu kazaa, wivu unampanda.
Mzee wa miaka 83 alichanganyikiwa sana. Sasa huyu nitampeleka wapi? Nyumbani nimefukuzwa, wataka ibada ya masanamu. Akambeba mkewe huyu, akaja naye mpaka pori la Maka. Hapo ana kitoto kichanga. Alipofika lile pori la Maka lile, akamwacha pale. Basi wanasema walitembea kama hatua 40. Anaambia mzee, mbona sikuelewi? Ma'aman tarakna ataturukuna ma'aman, unatuacha na nani? Mbona mimi sisomi haya maelezo? Anasema anatembea tu, mama anamfuata, tutuambie unatuacha. Kisha mama akatambua huyu anatuacha, akamwambia idhan lan yudhayyana Allah, kama unaondoka ndugu yangu, Mwenyezi Mungu hatotutupa Ibrahim, nenda inshallah kwa mkeo. Kakachukua kale katoto kukaweka kifuani, kakalia. Ana Ibrahimu alilia sana, kachanganyikiwa. Sara huko aliko ana mtoto anatia huruma, huyu naye ndio hivyo. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Mwenyezi Mungu, nimeiacha familia yangu sehemu ya jangwa, hakuna hata mmea wa matunda, lakini ni mbele ya msikiti wako mtukufu. Lakini lengo wakati kusimamisha sala hapa, faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Naomba tu nyoyo za watu ziwaelekee, ziwapende. Basi aliondoka pale akamwacha Saida Hajira. Wakati anamwacha Saida Hajira, alimsikia Sayyidina Ismail akilia. Aliwaachia chakula kidogo, tende na maji kidogo na maziwa kidogo, na vilivyomwagika hajavitumia. Mtoto akashikwa na kiu. Sasa kina mama hawa ni mahodari, wanajua kutafsiri vilio vya watoto. Mtoto akilia sasa hivi atakwambia huu usingizi, akilia sasa hivi ataambia mtoto amebanwa na haja. Sasa kile kilio kilimtisha, kwa sababu uliaji ule ulimpa pressure, akaona hii ni hatari, namkosa mtoto, mtoto wangu namkosa. Wasiwasi mkubwa, akaanza kukimbia mbio saba ashwat, Safa na Marwa, anakimbia, anakimbia ovyo tu bila mpango, ndio kishapagawa vile, anakimbia tu, anakimbia tu, anakimbia tu kumnusuru mtoto. Mtoto ana kiu, maziwa yenyewe yamekauka, tuna njaa hapa jangwani. Katika kukimbia kwake kule, Nabii Ismail miguu yake pale anapopiga piga, akaja Sayyidina Jibril akapiga bawa lake, yakatoka maji, maji tu, miujiza mikubwa. Sasa maji yakitoka yana sauti. Alipokuja Saida Hajira akayakusanya yale maji, akasema mau Zamzam, Zamzam, jamani tulieni, mnywe maji, mnywe maji, tulieni. Basi wakati anasema vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu umma Ismail Hajira, Mwenyezi Mungu amrehemu mamake Ismail Hajira. Ingekuwa sio kusema maji yatulie, basi yangeenea ulimwengu mzima maji yale. Maji yale. Tena kuna Waarabu huwa wanahamahama wa Yemen, kabila la Jurhum, wanatafuta tafuta maji, wakaona ndege wanatua sehemu pale, wakaona pale labda kuna maji, walisogea pale. Waliposogea kwenye yale maji wakamkuta Saida Hajira, wakaomba kujenga pale, so kuna maji, sema ndio kheri yetu, tuko peke yetu, wakajenga. Wakaomba maji, akasema ama ishu ya maji lazima mnunue. Ikawa kitega uchumi chake, Allah kampa asbab. Na Sayyidina Ismail alioa katika kabila lile la Jurhum, alioa, mji ukaanza kukua pale. Na Mtume anasema mau Zamzam lima shuriba lahu, yale maji ya Zamzam, wasema Waingereza walipoyapima waliyaona yana tofauti na maji ya kawaida. Yana calcium nyingi, fluoride nini, yana vitamins nyingi, maji yale yako sawa kabisa.
Na ni ile nia utakayonywea tu. Imam Shafi siku anaenda kuhiji, aliposhika kikombe cha maji ya Zamzam alisema maji ya Zamzam ni nia, ana ashrabu thalatha liljanna lililmi wal armi. Mwenyezi Mungu nipe niingize peponi, kinywa maji, nipe elimu, nijalie target ya kulenga shabaha. Asema haya mawili wallahi Allah alinipa, kama ni ilmu hahuna kama tarauna, kama mnavyoniona wenyewe. Na alikuwa si mchezo katika ilmu Imam Shafi. Haya maji ya Zamzam haya, kuna kisa sijui kama nitakiweza, nitakipa dakika 3. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Mzee Abdul Muttalib, zamani aliota ndoto. Ile ndoto alipoamka akaenda kuwasimulia wazee wenzio wa Kikuraishi, akiwaambia laqad atani ati, alinijia mjaji katika ndoto ya amurani nahfura biru Zamzam, nikafukue kisima cha maji ya Zamzam. Si kwamba hakikuwepo, kilikuwepo, lakini siku nyingi kimefukiwa fukiwa tena na michanga. Unakijua kilipo mzee? Ambia usawa ni huu. Wakamwangalia wakaona, akapata sehemu akaanza kukichimbua. Wakamwambia hadha biru jaduna Ismail, hichi kisima hiki sote sisi ni cha babu yetu mzee Ismail, huwezi kuachiwa uchimbe wewe peke yako kama nani, la budda antusharikana, lazima tushirikiane bwana. Asema hadha amrun khusistu bi, ili jambo langu mimi special yangu, mbona nyinyi hamjaoteshwa, mbona Waarabu na zikatoka kauli mbaya pale. Ambia anta biwahdi bwana, wewe si mpweke, una watoto wewe? Si tuna watoto mpaka 10, wewe si mjane tu wewe. Hapo alikuwa na watoto wawili tu, Amar ni bwana Mtume. Zile kauli hajazipenda, akamwambia tutafute mwamuzi. Akamwambia mtafuteni mwamuzi mnayemtaka. Ndio akakubaliana waende nje ya mji kumtafuta mwamuzi. Walipofika huko, kabla hawajafika mbali kwa mwamuzi, wakapita jangwani Maka pale. Anasema hivi shamsu pale, jua kali kweli kweli, kijua cha utosi, maji yakawaishia, hawafiki kwenye mji, wakaona hapa lazima wafe. Wakasema jamani, huko tunakoenda ni mbali na si hapa. Hizi nguvu tulizokuwa nazo kila mmoja ajichimbie kaburi lake ajizike. Wengine wanasema sasa hizi nguvu za kujizika hizi bora tujaribu kwenda mbele. Walipoanza kutembea mbele, mara ghafla kwenye yule mnyama wa babu yake Mtume ikatokea miujiza, ngamia akaanza kutoa mao azbun, maji meupe baridi. Wakashangaa, wakayalea yale maji kwenye mabeseni, akayanywa akayaoga, na tabia yake nzuri hakuwanyima, akawapa wale wazee wa Kikuraishi. Kisha akaambia twendeni tukaendeleze kesi yetu kwa kuhani. Wakasema hamna haja ya kwenda, faqad hakama bainana wa baina Abdul Muttalib, hii kesi Mungu ashaimaliza, tumwacheni huyu bwana chikisima atafanya mwenyewe kwa muujiza huu. Akapata sharafa ya kukifukua kile kisima. Sasa kipindi wanaenda kumtafuta mwamuzi, zile kauli zilimkera, akaweka nadhiri babu yake Mtume, akasema nadhartu lirrahmani nadhra, mimi natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10, la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, inshallah nitamchinja mtoto mmoja, na akinipa sharafa hichi kisima lazima nichinje mtoto. Nadhiri kubwa. Sasa sharafa ile ashaipata, kisima kashafukua, na baadaye kapata watoto 10. Akaweka kati wale watoto wake akiwaambia, ya maashara baniya, watoto wangu nilitia nadhiri hii, sasa nataka kuchinja mtoto mmoja. Nani yuko tayari? Yuko Sayyidina Hamza, yuko Abu Lahabi, yuko nani, yuko Abbasi pale, yuko Abdallah baba yake Mtume. Zikapigwa kura, mwisho kabisa ikaonekana baba yake Mtume ndo achinjwe, na yeye ndo alikuwa mtoto mdogo kwa mama mwingine. Kila ikipigwa kura inamlenga yeye, asema basi kamchinjeni. Akafungwa mikono na miguu, anakuja kuchinjwa pale Maka. Wa kaifa yudhbahu abdullah wa fi sulbihi Muhammadun Qurashiyan. Sasa atachinjwaje baba yake Mtume na Mtume mwenyewe yuko mgongoni mwake hajatoka? Inshallah taala tutajua kesho, tutaendeleza sehemu hiyo siku ya kesho.
Tangazo letu leo inshallah tuna dua kubwa. Tulisema dhuhuri itakuwepo darsa hii, na baada ya darsa hii tutaenda msikitini nako tutafanya darsa biidhnillahi karimu. Alafu magharibi itakuwa ile sala maarufu ya kufukuza majini. Alafu tutalala usiku, tutasimama kuswali saa 7 tarawehe, alafu tutaendelea na zile nyiradi zetu na salatul haja kama kawaida. Lakini pia jengine muhimu zaidi, tunaendelea na visomo katika mwezi mtukufu Ramadhani. So ni kipindi cha kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho tunaumwa, kuna dawa nitaitangaza kidogo, material yake ni dawa ambayo inatibu maradhi 50. Ni mchanganyiko wa vitu 13. Naweza nikataja pengine 10. Kitu cha kwanza, hii dawa imechanganywa na habat sauda. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mdomo wake tahara anasema habat sauda shifau likulli da, punje ile nyeusi ni tiba. Habat sauda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni tiba ya maradhi yote kasoro uzee na umauti. Wataalamu wa dunia wanasema habat soda inatibu maradhi 70, lakini Mtume anasema maradhi yote. Habat soda inatibu maradhi baridi kweli kweli kama stroke. Habat soda ikichanganywa na asali huwa inaongeza CD4. Kwa hiyo tunawashauri watu walioathirika na janga hili la ukimwi watumie vitu hivyo sana. Habat soda inaondosha maradhi ya upara. Habat soda ni tiba ya maradhi mengi, hadithi wala haraj. Watu waliopata saktatul dimaghia stroke, habat sauda ni tiba yao mujarrab sana. Kwa hiyo hii dawa ya habat soda Muislamu usikose. Imechanganywa kitu cha kwanza habat soda, kitu cha pili shekhe, imewekwa asali. Asali zina daraja tatu. Asali ndiyo dawa mama duniani, ndio amiri wa dawa. Asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni. So nyuki thumma kuli min kulli thamarat. Asali ni tiba sana. Sehemu iliyokosa nyama ikijazwa asali huwa nyama. Asali hutibu ugumba, huondosha kiungulia, maradhi mengi sana. Sumu zinaondoka pia kwa asali. Mtu mmoja alikuwa anaumwa tumbo, wahaba ndugu yake kaenda kushtakia kwa Mtume, asema inna batna akhi bihi wajaa, anaugua ndugu yangu tumbo. Mtume ambaye sikia asalan, ampe kijiko cha asali. Alipokunywa likazidi, na asali ina tabia hiyo, ukiwa kuna masumu na mafuta inayakamua. Dawa ya moto ni moto. Akaja kwa Mtume asema la zala bihi wajaa, anazidi. Mtume ambaye sikia asalan thania, hebu muongeze cha pili. Kunywa cha pili, we limezidi. Mtume akamwambia sadaqa Allah. Mwenyezi Mungu akasema kweli hii ni tiba bwana. Wakadhaba batnu akhika, lakini tumbo la ndugu yako linadanganya sana. Sikia asalan thania, mshindidie kijiko cha tatu. Alipokunywa cha tatu akaanza kuendesha, tumbo likawa safi. Na wewe kuna baadhi ya watu akilamba asali tumbo linamuuma, huyu mgonjwa itakiwa ulambe mpaka iache, na utaona inapitia njia ya mkojo, vinatoka vitu vya njano, ndio unapona pia. Asali huyo. Lakini iwe asali yenyewe sio sukari nyingi. Iwe asali. Asali ikiwa yenyewe ukipiga njiti ya kibiriti na waka. Asali ikiwa yenyewe ukimwaga kwa karatasi haliloi chini. Kuna vipimo vingi kujua asali. Asali yenyewe inakereketa. Inakereketa. Asali ni tiba muhimu sana. Kitu cha tatu iliyochanganywa humu katika hii dawa, imechanganywa ufuta ambao ufuta ni kutibu fahamu hizi, akili. Hii ni special for men, ni special kwa ajili ya hasa ya wanaume, lakini inatibu maradhi mengi, miongoni mwayo tezi dume ambalo linaondosha watu wengi sana. Lakini kitu cha nne imewekwa maziwa ya ngamia. Allah asema fala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqti Allah anataka, hajasema fala yarauna afala yandhuruna. Kuna kutizama na kuangalia. Ina maana Allah kusileta sigha hii anataka tufanye tafiti juu ya ngamia. Hivi mnajua ngamia matirio yake ya jini, matirio yake ya moto ya jini ngamia. Na ngamia akifika sehemu huwa anatizama usalama. Kwa maana pale Madina alipoingia na Rasul, alienda mbele kidogo akatizama pa kukaa, akatazama usalama, Mtume asije akafikia kwenye nyumba ya munafiqun. Ndio maana ngamia miujiza yake, ule mkojo wake akikojoa pale pale ukinywa ni tiba safi ya saratani. Nyama ya ngamia ni dawa, mafuta ya ngamia, si mnaona jamani, mafuta mekundu ya ngamia. Hasa ngamia mwenye nundu akipendwa sana na Waarabu. Basi maziwa ya ngamia yana madini mengi, yana vitamini K, yana magnesium. Na maziwa ya ngamia shekhe ni tiba ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiana, lakini ni msaada mkubwa kwa yule mtu ambaye hana breki za mkojo, salasul bauli. Wazee wale hawezi kusubiri, tayari kashaharibikiwa maziwa ya ngamia. Aenda ngamia, aenda Madina huyo. Tanga tunaimba mwenyewe, aenda Maka huyo. Shakana zile kasida. Naam. Maajabu ya ngamia jamani. Basi alhasil, leo wanasema katika dunia kuna 70% wanakunywa na kutumia maziwa ya ngamia. Lakini dawa nyingine ambayo imewekwa humu ndani ni jinja, zanjabil, tangawizi. Tangawizi ina vitamini B complex, inasababisha mishipa 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Tumehusiwa hata nyama tukiipika Kiislamu tuipike na tangawizi, inaua wadudu wote, alafu tangawizi inatibu saratani zote. Kwa hiyo pia ndani yake kuna jinja. Wakati wangu hauniruhusu, kuna vitu vingi sana vimechanganywa na vitu vyote ni kongo. Mfano, imechanganywa iliki. Iliki kazi yake kutibu hasira, ndio maana chai asubuhi itakiwa iwe na iliki, alafu inaongeza akili. Kwa hiyo kwa wale wazee inaongeza hisia, insha na nashid inapatikana. Lakini pia kuna zao lile la Zanzibar nini? Karafuu. Karafuu kazi yake ni kutibu chest kama hulinjani humo ndani, lakini pia inahifadhi kiwango cha joto kilichopotea mwilini. Nitaje kiungo cha mwisho, pilipili manga, kazi yake ni kufanya mzunguko wa damu uende kasi. Kwa hiyo hii ni tiba lishe. Wale watoto hawakui vizuri watumie dawa. Mtu ambaye afya mgogoro, hana afya, konda tu, hana nguvu, atumie dawa. Mtu wa stroke atumie dawa. Lakini sehemu yake baba alopoteza mwelekeo, hii ni dawa yake. Wanaume, hii ni dawa yao. Na hili ni tatizo sugu. Tuwasiliane inshallah, tutasaidika. Wama alaina illa albalagh. Tutamani tuendelee, lakini msikitini pia nako wanatusubiri tukawakumbushe. Bi fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillah.